Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC imekuwa na historia ndefu yenye changamoto na mafanikio. Ilianza wakati wa ukoloni ambapo DRC ilikuwa sehemu ya Congo Free State chini ya utawala wa Mfalme Leopold II wa Ubelgiji. Baadaye ikawa koloni la Ubelgiji hadi kupata uhuru wake mwaka 1960. Baada ya uhuru wa DRC, Congo ilikumbwa na migogoro ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Miongoni mwa matukio makubwa ni kuuawa kwa Waziri Mkuu Patrice Lumumba mwaka 1961. Miongo kadhaa ya utawala wa dikteta Mobutu Sese Seko ilifuatia na mapambano ya wenyewe kwa wenyewe na machafuko makubwa sana. DRC ni tajiri kwa rasilimali za asili ikiwa ni pamoja na madini kama dhahabu, almasi na coltan, pamoja na madini mengi sana ambayo yanapatikana kila leo. Hata hivyo, utajiri huu umekuwa chanzo cha migogoro na makundi yenye silaha yamehusika katika utumiaji wa rasilimali hizi kwa manufaa yao binafsi, huku wananchi wengi wakipata shida. Kama tunavyotazama kwenye video hii hapa, tunaona maelfu ya watoto na watu wazima wakiwa wanapambana kuweza kuchuja madini yaliyochanganywa na maji, kuweza kutafuta yale madini kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Yes, kama tunavyoona hapa kuna mawe pia mengine yanasemekana kwamba yamepatikana nchini Congo na ni madini aina ya vibranium ambayo yana uwezo wa kutengeneza umeme, yani yana charge, yana uwezo wa kuwasha taa, yana uwezo wa kutengeneza betri za gari, betri za simu na kadhalika. Tunaweza kuona video hii hapa kama mtu amechukua nyaya mbili na balbu akiwa ameunganisha kwenye pembe mbili za jiwe hili na taa ikaweza kuwaka. Je, unaweza kushusha komenti yako hapo? Ni kweli kwamba kuna jiwe la design hii ambayo inaweza kuproduce umeme kama hivi, au ni rumors za mitandaoni tu? Mji mkuu wa DRC ni Kinshasa, ambao ni kitovu cha shughuli za kisiasa na kiuchumi. Hata hivyo, kumekuwa na miji mingine mikubwa kama vile Lubumbashi na Kisangani ambayo pia inachangia katika uchumi wa taifa hilo. Makundi yenye silaha yamekuwa yakifanya shughuli zao katika maeneo mengi ya nchi na hii imeleta athari kubwa kwa maisha ya watu wa DRC. Ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia umekuwa tatizo kubwa. Kupitia jitihada za kimataifa na za ndani, kuna juhudi zinazoendelea kuleta utulivu, kuboresha hali za kibinadamu na kuwapa watu wa DRC fursa ya kuimarisha maisha yao. Uchumi wa DRC umeathiriwa na changamoto nyingi, lakini utajiri wake wa rasilimali za asili umekuwa na mchango muhimu sana. Sekta ya madini ikiwa ni pamoja na dhahabu, almasi na coltan ina jukumu kubwa katika mapato ya taifa. Hata hivyo, kuna changamoto za ufisadi na ukosefu wa miundombinu bora ambazo zinaweza kuzuia ukuaji endelevu. Kwenye tasnia ya muziki, DRC ina utajiri wa tamaduni na historia ya muziki wa Kiafrika. Wanamuziki maarufu kama Franco Luambo, Makiadi na Papa Wemba wamechukua muziki wa Congo aina ya rumba na soukous kuwa na umaarufu wa kimataifa. Wasanii wa muziki wa kisasa pia wameendelea kuchangia kwenye jukwaa la kimataifa, wakionyesha utajiri wa talanta za muziki kutoka DRC. Mfano mzuri wa wasanii wengi wa kisasa ni kama Fally Ipupa, Koffi Olomide, Innoss'B, Ferre Gola na Makoma pamoja na wengine wengi. Ingawa migogoro imekuwa na athari kubwa kwa maendeleo ya uchumi na sanaa nchini, juhudi za kuimarisha utawala bora na kuwekeza katika sekta mbalimbali zinaonyesha matumaini ya kuleta mabadiliko chanya kwa watu wa DRC. Mtazamaji wa Mbanga TV unayepatikana popote hapa East Africa, unaweza kudondosha comment yako juu ya maendeleo na rasilimali za Congo na juu ya ishu nzima ya utajiri wa rasilimali wa nchini Congo kwenye comment hapa chini, na pia unaweza kulike na kuendelea kusubscribe kuendelea kupata notification ya video nyingi ambazo nitazidondosha hapa karibuni kwenye channel ya Mbanga TV. Nite CJ the Real Gangster from Asiri A Town. I'm out.